Niseme nanyi wanawake wasomi na viongozi wenzangu, tambueni kuwa jitihada za kuendelea kuelimisha jamii yetu kufahamu kwamba usawa wa kijinsia sio mapambano ya wanawake kutaka kuwa juu ya wanaume, hapana, bali ni hitajio la ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isemayo binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Kinachotutofautisha mbele ni makuzi, malezi na makuzi. Exposure, umekuwa exposed kwenye jamii gani? Umelelewa vipi? Je, umepata elimu? Una elimu hii tunayosoma? Una elimu ya dini? Unajua nini hao kuishi na wenzio ndani ya ulimwengu? Hayo ndio yanayotutofautisha. Lakini tunapozaliwa we are born all equal. Na nimesema wakati mwingine hakuna shape ya kichwa unayokuja nayo mwanadamu wakati unazaliwa. Watu wanajaji pale pale, kwa kichwa hichi huyu ana akili sana, au kwa kichwa hichi alichokuja nacho huyu hamna kitu. Hakuna hiyo shape. Naweza kumkuta mtu ana kichwa kama korosho lakini akili zinafoka hivi.